Leo tunatoa tamko la kuhusu maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupunguza madhara ya maafa katika nyanja na sekta mbalimbali zikiwemo sekta za uchumi, sekta za kijamii na maisha ya watu kama sehemu ya mkakati mkubwa wa kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na mifumo, linakuwa na sera, linakuwa na miongozo, linakuwa na taratibu, lakini wakati wote linashirikisha umma katika suala la udhibiti na management ya maafa. Na kama nilivyosema awali, tarehe 13 Oktoba ya kila mwaka ni siku ya kimataifa ya kupunguza madhara ya maafa duniani. Na siku hii kimsingi ilianzishwa kutokana na azimio la kimataifa namba 64 la mwaka 2000 lililopitishwa na Baraza la Umoja wa Mataifa tarehe 21 Disemba mwaka 2009. Kwa hiyo kila mwaka katika siku hii hufanyika maadhimisho kwa ajili ya kukuza uelewa, utamaduni na mifumo ya usimamizi wa maafa kimataifa na kitaifa na kijamii kwa ujumla ili kuzuia, kupunguza na kudhibiti majanga pamoja na kujiandaa kukabiliana na kurejesha hali ya ubora zaidi katika maeneo ambayo maafa yanatokea. Tunao wajibu wa kupunguza athari za maafa kupitia kauli mbiu ya mwaka huu ya kimataifa kwa ajili ya kuhamasisha umma kuhusu usimamizi wa maafa kwa nchi yetu kama sehemu ya wanachama wa dunia. Na kwa hiyo kwa mwaka 2021 kauli mbiu yetu ni kwa umoja wetu tunaweza kuokoa maisha. Ndugu wanahabari, chimbuko la kauli mbiu hii ni utekelezaji wa lengo la sita la mkakati wa Sendai wa kupunguza madhara ya maafa ya mwaka 2015 hadi 2030, ambao ndio mkakati mkubwa wa dunia, na sisi tukiwa sehemu ya dunia tuna wajibu wa kushiriki katika ushirikiano wa kimataifa ili kuunga mkono juhudi za nchi mbalimbali katika kuendelea kutekeleza mikakati ya kupunguza maafa. Na hivyo maadhimisho ya mwaka huu ni fursa kwetu kama taifa kuimarisha ushirikiano baina ya serikali na wadau wa kimataifa katika hatua za kukuza na kuzuia na kupunguza hatari. Na sisi kama sehemu ya dunia tunao wajibu wa kulinda, kuheshimu na kuhakikisha kwamba tunalinda mali na maisha ya wananchi wetu. Ndugu wananchi na wanahabari, shughuli zinazotekelezwa katika maadhimisho haya kitaifa zitajikita katika utoaji wa elimu kwa umma ili kuhakikisha kwamba jamii inatambua aina ya majanga na maafa na vyanzo vyake kwa uwazi, madhara ya maafa kwa utu, maisha na mali, na kupunguza athari na namna ya kujiandaa kukabiliana nayo. Ni kwa bahati mbaya eneo hili huwa linasahaulika sana, na kwa hiyo tumeona kutumia siku hii na wiki hii ya kimataifa ya kupunguza maafa duniani kuandaa kampeni maalum ya kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya maafa na majanga ambayo itaanza rasmi tarehe 7 hadi tarehe 13 siku ya kilele mwaka 2021. Elimu kwa ujumla itatolewa kufikisha ujumbe kwa jamii kwa njia mbalimbali ikiwemo njia ya maelezo ya ana kwa ana kwa wananchi kupitia vipindi vya runinga, redio, mabango, vipeperushi vya ufafanuzi wa maafa na hatua za kuchukua Pamoja na kuandaa ujumbe kupitia mitandao ya kijamii. Na maonyesho ya wazi pia yatafanyika katika viwanja vya Mazania kule Chato kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 13 Oktoba 2021, siku ya kilele mkoani Geita. Na vile vile viwanja vya Nyerere Square Dodoma kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 13 mwaka. Tanzania, mashirika ya kimataifa na Umoja wa Mataifa sambamba na asasi, taasisi na asasi zisizo za kiserikali zikishirikisha pia taasisi za elimu ya juu kwa maana ya vyuo vikuu. Ndugu wanahabari, masuala ya uratibu na usimamizi wa maafa nchini yapo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na anaongozwa na Waziri Mkuu mwenyewe pamoja na waziri wa nchi anaye mwenye dhamana na masuala ya maafa. Na shughuli za maafa zinatekelezwa kwa kuzingatia Sera ya Taifa ya Usimamizi wa Maafa ya mwaka 2004, Sheria ya Usimamizi wa Maafa namba 7 ya mwaka 2015 na kanuni zake za mwaka 2017. Na kwa ujumla majukumu makubwa ya ofisi ya Waziri Mkuu katika suala la usimamizi, uratibu na ufuatiliaji wa maafa ni kama ifuatavyo. Moja, tunaandaa sera, sheria, mipango na mikakati ya uratibu na usimamizi wa maafa kwa kushirikiana na wadau, kwa maana ya kuhakikisha kwamba mifumo endelevu inakuzwa, inasimamiwa na kuendelezwa. Pili, tunaratibu masuala ya management ya maafa nchini kwa kushirikiana na sekta zote mtambuka. Kama nilivyosema kwamba suala la maafa na majanga sio suala la mtu mmoja, linahusisha serikali, linahusisha sekta binafsi, linahusisha asasi zisizokuwa za kiserikali, asasi za kijamii, lakini pia na mashirika ya kimataifa pamoja na madau wa maendeleo. Jambo la tatu, tunafanya tathmini ya maafa kwa kushirikiana na sekta na taasisi na wadau mbalimbali kama nilivyoeleza hapo awali. Nne, tunaratibu taarifa za tahadhari wakati wote, usiku na mchana, kwa njia ya vyombo mbalimbali ikiwemo satellite yetu. Tunakuza elimu na kusimamia maarifa na ujuzi pamoja na masuala ya uvumbuzi yanayohusiana na masuala ya maafa. Tunatumia taarifa za kihistoria zinazohusiana na majanga, lakini pia tunatumia teknolojia ya mawasiliano ya habari katika usimamizi wa maafa na masuala ya afya ya dhana ya afya moja. Na hapa tunapozungumzia dhana ya afya moja, tunamaanisha kwamba ni yale magonjwa ambayo yanaweza kutoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama au yakatoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Haya yote ni sehemu ya majanga, na kwa hiyo tunaona kwamba ni muhimu kudhibitiwa kimkakati na kuwa na mfumo unaozungumza kwa maana ya integrative system. Ndugu waandishi wa habari, Ofisi ya Waziri Mkuu imekuwa ikiratibu na kusimamia kwa karibu sana shughuli za maafa. Tunashirikisha vyombo mbalimbali vikiwemo vyombo vya dola kuhakikisha ofisi inaandaa miongozo ya wazi, mikakati na taratibu za utendaji zinazowezesha utekelezaji wa majukumu kwa kuzingatia sera, sheria, miongozo, taratibu na kanuni za uimarishaji, uwajibikaji, ushirikiano na usikivu kwa umma.